Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, Abu Dharr anasema qultu ya Rasulullah allimni amalan yuqarribuni ila aljanna, Mtume nifundishe vitendo vitanikurubisha peponi, vitaniweka karibu na pepo kabisa. Wa yubaiduni minan nar, vitaniweka mbali na moto. Qala idha amilta sayi'atan fa'mal bijambiha hasana. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr radhiyallahu anhu, vitendo vitakavyokukurubisha peponi vitakujongeza peponi kabisa pindi utajikuta ulifanya jambo la maasi, pembezoni lake fanya la kheri, fa innaha bi'ashri amthaliha, kwa sababu la kheri si unapata mara 10. Yani umeteleza mathalan kibinadamu, ukasikia mziki, soma Qur'an, chukua soma Qur'an, kwa sababu ule mziki unaandikiwa dhambi moja, lakini ile Qur'an unaandikiwa mara 100, mara 10 afwan. Qultu, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, la ilaha illa Allah min alhasanat, la ilaha illa katika mambo mazuri. Qala hiya min ahsani alhasanat, akamwambia hiyo sio mazuri tu, zaidi ya mazuri. Kana kama nataka kumwambia basi nikiwa nikiteleza nikifanya maasi nitakuwa nasema la ilaha illa Allah. Mtume akamwambia hiyo ni zaidi ya mazuri. Maana uko kwenye ligala ukajikutana umeteleza, umemsengenya mtu, sema la ilaha illa Allah, la ilaha. Umesema uongo, sema la ilaha illa Allah. Fanya hivyo Sheikh. Hadithun hasanun lighairihi akhrajahu Ahmad fi al-Musnad an Abi Dharr. Ni hadithi nzuri kwa isnadi nyingine ilipiga sapoti. Subhanallah, subhanallah. Araitum,